Je, mbwa wa gharama kubwa zaidi ni mbwa wa shilingi ngapi na yuko wapi?
Mbwa gharama kubwa zaidi ni Caucasian Shepherd. Ndio.
Ambayo gharama yake inaenda kama shilingi ngapi?
Gharama yake inaenda milioni 30.
Milioni 30.
Yeah.
Hiyo ni aina gani ya gari ambayo unaweza kununua dukani mpya?
Ni gari aina nyingi. Hiyo ni X5 Mazda, ni Vanguard hiyo.
Vanguard.
Eh.
Na huyo ni mbwa.
Hiyo ni mbwa.
Na mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Niko katika moja ya mabanda ya maonyesho ya nane nane ya mwaka 2025 na hii niko katika banda ambalo linahusika na masuala ya mbwa. Tunaweza kuongea na kiongozi ambaye anahusika na masuala ya hawa mbwa na ni mbwa aina gani? Maana tukiangalia kuna mbwa aina mbalimbali, kuna mbwa wadogo, kuna mbwa wakubwa na kuna mbwa wengine ambao wapo kwenye keji mbalimbali kama unavyoona, na kuna wengine ambao ni wakubwa zaidi tofauti na hawa wadogo ambao tunawaona maeneo haya hapa. Tutaweza kuzungumza na mhusika mwenyewe aweze kuzungumzia kuna mbwa aina gani na gharama za mbwa zinaendaje kutokana na aina tofauti tofauti za mbwa ambao unaweza kuwaona katika mazingira haya hapa. Nasubiri kwa zama zaende kuzungumza na wateja alafu tuweze kuongea naye kuhusiana na hawa mbwa ambao wako maeneo haya hapa. So ungana nami King Mohamed mwanzo mpaka mwisho, make sure msha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Kuna kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nondo, ni mfugaji wa mkoa wa Arusha.
Na unahusika na kitu gani? Maana nikiangalia amesema ni mfugaji, naona hapa kuna jamii tu ya mbwa aina tofauti tofauti. Je, unahusika na mbwa tu au una vitu vingine?
Mimi ni mfugaji wa mbwa pekee, mbwa wa kisasa. Tunafuga mbwa wa kisasa aina zote. Ndio.
Tukisema mbwa kisasa aina zote ni mbwa wa aina gani? Maana tushazoea mbwa wetu wa mtaani hawa ambao wanazurura zurura, mbwa wekundu na wao weusi. Ukisema mbwa wa kisasa unamaanisha kitu gani?
Mbwa wa kisasa ni mbwa ambao tunawa import kutoka nje. Mbwa ambao wanatoka nje aina German Shepherd, Caucasian Shepherd, Doberman, Boerboel, Rottweiler na wengine wengi.
Nimeona hapa kuna aina tofauti tofauti ya mbwa ambao lakini imeweza kuwatenga kwa mafungu. Je, tukiangalia hawa ni aina gani ya mbwa na tuje tofauti baadhi ya mbwa ambao ulionao kwa siku ya leo katika showcase yako hii?
Hawa ni Boerboel, hawa ni Husky, wale kule pia ni Boerboel, huyu hapo chini ni Caucasian, sema mwenyewe kidogo mkorofi, hawezi kusogea huku. Wale kule ni German Shepherd.
German Shepherd. Nipe tofauti ya mbwa wadogo na mbwa ambao umewatenga upande huo huko wa kushoto.
Tofauti ni kwamba ni jamii ya mbwa. Mbwa kuna jamii tofauti tofauti, kama sisi tulivyo na makabila, lakini wote ni wanadamu. Kwa hiyo mbwa nao wana kabila zao.
Na mbwa kama huyu mdogo gharama yake inaenda kwa shilingi ngapi, na mbwa kama yule pale mkubwa gharama yake huwa ni shilingi ngapi?
Mbwa mdogo inategemea na mbwa na kiwango chake, sababu kama hawa husky ni shilingi milioni 2.5 kwa mmoja mdogo kama huyu. Alafu kuna hawa manunu wa ndani hawa gharama yake iko chini, hawa ni shilingi 300,000.
Gharama yake ni kama shilingi ngapi?
Alafu wale wakubwa wanaenda na bei tofauti tofauti, milioni 5, milioni 15, milioni 12, yani wana gharama tofauti tofauti.
Je, mbwa wa gharama kubwa zaidi ni mbwa wa shilingi ngapi na yuko wapi?
Mbwa gharama kubwa zaidi ni Caucasian Shepherd. Ndio.
Ambayo gharama yake inaenda kama shilingi ngapi?
Gharama yake inaenda milioni 30.
Milioni 30.
Yeah.
Hiyo ni aina gani ya gari ambayo unaweza kununua dukani mpya?
Ni gari aina nyingi. Hiyo ni X5 Mazda, ni Vanguard hiyo.
Vanguard.
Eh.
Na huyo ni mbwa.
Hiyo ni mbwa.
Na anakula vyakula vya aina gani?
Anakula nyama, anakula dry food. Yeah.
Na vipi kuhusiana na usalama kwenye familia, jikaa nyumbani, aidha kamzuru mtoto?
Hapana, hapana. Mbwa ni rafiki. Kwa hiyo unapokaa naye, ukaa naye kama adui atakuwa adui kwako. Kaa naye kama rafiki atakuwa rafiki kwako.
Na je, hawa mbwa wadogo vyakula vyao wenyewe vinakuwaje?
Vyakula ni hivyo hivyo tu, nyama, dry food, kuwapikia mchele na nyama hivyo.
Nilisikia miongoni mwa mbwa ambao wanakula vyakula vya bei ghali ni hawa wadogo. Kwa nini hao mbwa vyakula vyao vinakuwa ni tofauti na vyakula vyao vinapatikana supermarket?
Tunawapa vyakula vya gharama kwa sababu pia tuna umri walionao wanatakiwa kubustiwa kwa haraka kukua. Kwa hiyo lazima vyakula vyao ni kama tu sisi wanadamu, mtoto wako vyakula vya akiwa mdogo vyakula ni vyakula vyake ni vya gharama, kwa sababu unataka ukuaji wake uende vile unavyotaka wewe. Huwezi mpa vyakula vya kawaida tu huyo ukategemea atakuwa vile unavyotaka. Utashangaa mbwa unamlisha lakini anadumaa. Kwa hiyo lazima umpe kitu cha gharama ili mbwa agrow vizuri.
Kitu gani cha mbwa ambacho hatukifahamu, ambacho watu tunaishi na mbwa lakini hatufahamu kuhusiana na mbwa?
Elimu ya mbwa ni kubwa sana. Elimu ya mbwa ni kubwa sana na ni vizuri mtu kuja kwenda kwa watu wanaofuga na kutaka kujua mengi kuhusu mbwa. Mambo ya mbwa ni mengi sana. Kuna mbwa ambao hawafai kufuga nyumbani, kuna mbwa ambao hawafai kuchanganya na wanyama, kuna mbwa ambao ni wa kuweka kwenye mashamba, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anapotaka mbwa lazima atembelee kwa wafugaji kwanza, apate elimu kabla ya kununua mbwa. Je, ni mbwa gani anafaa kwa matumizi ya nyumbani? Ni mbwa gani anafaa kwa matumizi ya shambani? Na je, huyu wa shambani akikaa nyumbani ataleta madhara gani? Huyu wa nyumbani akiwekwa shambani atapata madhara gani? Kwa hiyo ni lazima upate elimu kabla ya kufuga mbwa. Usikimbilie tu kuchukua mbwa ukaenda ukamtesa.
Bana, shukran sana.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana. Bana, umeambiwa kuna mbwa wa thamani ya zaidi ya milioni 30. Bana, sio kinyonge. Ni unatoka kununua uwanja na ukaanza kujenga. Jina langu naitwa King Mohamed, mpaka next time I'm out. Ciao.
Halo.